Yasiyowezekana kwa mwanadamu,
Sikubali lolote, inawezekana, inawezekana, inawezekana.
kwa Mungu wetu yanawezekana. Yanayoonekana ni magumu kwa watu, kwa Mungu yanawezekana. Hallelujah.
Sikubali lolote, inawezekana, inawezekana, inawezekana.
Hallelujah. Yeah. Inawezekana. Yeah. Nimeona kwa macho.
Sikubali lolote, inawezekana, inawezekana, inawezekana.
Ah. Inawezekana. Inawezekana.
Sikubali lolote, inawezekana.
Sikubali. Inawezekana. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwake Mungu yanawezekana. Matasa wanaweza kupata watoto mapacha. Masikini wanaweza kuinuliwa kutoka mavumbini wakaketishwa juu pamoja na wakuu. Walioonekana kuwa ni wanyonge wanaweza kuwa hodari. Maandiko yanasema aliye dhaifu na aseme sasa mimi ni hodari. Aliye dhaifu na aseme sasa mimi nina nguvu, kwa sababu kila kitu kinawezekana. Hata aliye dhaifu sasa, kesho anaweza kuwa imara na mwenye nguvu. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwake Mungu yanawezekana. Yaliyokuwa milima kwa watu, kwake Mungu yanaweza kuwa tambalale ghafla mara moja.
Inawezekana, inawezekana, sikubali lolote, inawezekana, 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 sikubali lolote, inawezekana, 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 sikubali lolote, inawezekana, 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 sikubali lolote, inawezekana.
Kama bahari ya Shamu ilipasuka kwa fimbo, nothing is possible to Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Wimbo huu ni wimbo wa maombi, ni maalum kwa ajili yako unayesikiliza. Popote pale ulipo, labda daktari amekwambia huwezi kupona, amesema kansa ulionayo ni stage 4. Hapo ulipo umefika mwisho, lazima utakufa. Nataka nikwambie wakati huu na masaa haya, malango ya masaa ya kwamba kila kitu kwa Mungu wetu kinawezekana. Hiyo kansa inaweza kauka mara moja. Hayo magonjwa ya kufisha Bwana anaweza kuyaondoa. Aliyeniponya mimi atakuponya na wewe. Aliyeniokoa mimi akakuokoa na wewe. Yeye anaweza kuwaokoa watu kwenye makaburi. Lazaro amelala siku 4 amekufa. Hey! Ndugu zake wanamwambia Yesu, bora ungekuwepo, labda ndugu yetu asingekufa. Yesu anawaambia hajafa, amelala. Nataka nikuambie hilo tatizo ulilo nalo, ndugu yangu, sio tatizo mbele za Yesu. Yesu akamwambia hajafa, amelala. Nataka nikwambie hujafa, umelala. Hiyo ndoa haijafa, imelala. Hiyo huduma haijafa, imelala. Hiyo kazi haijafa, imelala. Hicho kipawa hakijafa, kimelala. Akitajwa Yesu tu, kitamka mara moja, na utaanza kuona mtembeo wa nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Yeyote unayenisikiliza popote pale ulipo Tanzania au nje mipaka ya Tanzania, Yesu huyu yuko na hata sasa anaweza kufanya. Aliyefanya jana, akafanya juzi, hata leo atafanya. Maandiko yanasema yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Habadiliki Yesu, habadiliki. Ndiyo maana tunasema inawezekana. Oh, yeah. Huu ni wimbo wa maombi. Imba ukiona maanisha ni matamko ya kinabii ya kwamba yasiyowezekana yanaweza yakawezekana. Farao alipoona Israeli wanaifuata bahari, alijua wanaenda kufa.
Inawezekana, inawezekana, sikubali lolote, inawezekana, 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 sikubali lolote, inawezekana, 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 sikubali lolote, inawezekana, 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 sikubali lolote, inawezekana.
Alifikiri watakufa wote kwenye bahari. Hakujua kama yuko Mungu wa yasiyowezekana. Na kutangazia Tanzania usikie, yuko Mungu wa yasiyowezekana. Na itangazia Afrika isikie, yuko Mungu wa yasiyowezekana. Na watangazia wanangu wa kila popote walipo duniani, yuko Mungu wetu wa yasiyowezekana. Yeah. Yeah. Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Ay, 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 ay. Inawezekana. Eh, eh, eh. Hallelujah. Tafakari moyoni mwako, Jambo gani unaona umefika mwisho? Likabidhi kwa Yesu. Yeye ni Mungu wa yasiyowezekana, wa yasiyowezekana. Rakadosa hii mahanda brakatoya hia. He! Nasikia nywele zangu zinasimama. Uwepo wa Mungu uko mpaka hapo unaposikia.
Inawezekana, inawezekana, sikubali lolote.
Hiyo
Inawezekana, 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 sikubali lolote.
hiyo sio, sikubali, sikubali maneno ya shetani, sikubali sauti za shetani.
Inawezekana, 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 sikubali lolote.
Kwa Mungu yote yanawezekana. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
Inawezekana, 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 sikubali lolote.
Yasiyowezekana kwa madaktari, kwa Mungu yanawezekana. Yasiyowezekana kwa matabibu, kwa Mungu yanawezekana.
Inawezekana.
Mungu wa yasiyowezekana, Mungu wa yasiyowezekana. Anaitwa Jehova Rafa, Mungu mponyaji. Anaitwa Jehova Shalom, analeta na kutunza amani. Jehova Sabaoth, Mungu wa majeshi ya malaika. Ni vita gani hawezi kushinda huyo Yesu? Mambo yote kwake yanawezekana. Ukimwamini leo, anaweza kutenda hata kwako. Nasikia kuna mtu anasikiliza wimbo huu na tumbo lake lina matatizo, lina uvimbe. Kamata tumbo lako pale ulipo. Oh. Aha.
Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini.
Aha. Aha.
Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini.
Aha. Wametupa, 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 wametupa.
Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini. Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini. Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini.
Una vita gani mpendwa? Una maadui gani mpendwa?
Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini.
Ha. Wametupa, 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 wametupa.
Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini. Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini.
Walitoa baharini. Musa akasema anayo fimbo mikononi mwake. Mungu akamwambia Musa, piga bahari nayo itapasuka. Akapiga bahari, njia ikatokea kwenye maji. Jeshi la Farao likaanza kuwafuatia nyuma. Tazama, walipovuka salama, maji yakarudi. Farao, jeshi la Farao, farasi zao, magari yao wakatupwa baharini. Musa na wana wa Israeli wakawaona maadui zao, maji yakiwatafuna mmoja baada ya mwingine. My God. Hey! Ni kitu gani mbele yako kimekaa kama farasi na mpanda farasi? Wenda kuna wachawi wa kwenu, mizimu ya kwenu. Hey! Nataka nikwambie kwa wimbo huu wa maombi. Huu ni wimbo wa maombi. Ndugu yangu, farasi anatupwa leo, mpanda farasi anakufa leo, wachawi wako wanakufa leo. Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi? Akasema ninayo fimbo. Farasi na mpanda farasi wakatupwa baharini. Watatupwa baharini adui zako.
Wanaokuwinda na kukuharibia kazi.
Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini.
Ha, ha,
Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini.
ha, ha,
Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini.
ha, ha.
Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini. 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 Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini.
Tangaza kusamehe yule mume aliyekuacha akakuachia watoto ukawa singomaza. Tangaza kusamehe yule mchumba ambaye ulitoa mahali kwao na baadaye akakwambia hataki tena mahusiano na wewe. Tangaza kusamehe waliokuibia. Tangaza kusamehe uliowasaidia, alafu baada ya kuwasaidia wote wakakuacha. Tangaza kusamehe wanaokukumbuka wakati wa shida zao, alafu wakati wa shida zako wanakuacha. Tangaza kusamehe ambao wanapatikana wakati ambao una fedha, una mali, na wakati ambao hauna kitu wanakuwa mbali nao. Tangaza kusamehe ili wawe maadui wa Mungu. Nisikilize, maadui zako bado ni maadui zako mpaka leo, kwa sababu bado ni maadui zako. Lakini ukiacha maadui zako wewe maadui wa Mungu, rafiki yangu, utaona maajabu vile ambavyo bahari itawameza wanaokuwazia mabaya. My God. Yeah, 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 yeah. Huu ni wimbo wa maombi. Wachawi wako ni zamu yao ya kurogwa na nguvu za Mungu. Waliokuwinda ni zamu yao ya kuwindwa na nguvu za Mungu. Mashanda rabokoria eskahanda brakadosa hita rekedeyanda rababababa yonda baoseketeria. Woo! Yeah. Ziko nguvu,
Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini.
ziko nguvu kwenye wimbo zinakutoa kwenye hiyo vita, zinakutoa kwenye hiyo vita, zinakutoa kwenye hiyo vita, zinakutoa kwenye hiyo vita.
Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini. Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini.
Haya, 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 haya.
Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini. Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini. Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini. Farasi na mpanda farasi wametupwa baharini.
Yuko Mungu ambaye anaweza kutupa baharini farasi, akatupa baharini na mpanda farasi. Nikasikia mtu mmoja anasema alimchukua binti mmoja kumsaidia, akamchukua akampa kazi, yule binti akamharibia ndoa, naye anafanya naye vita. Nisikilize, achana na hiyo vita, mwachie Mungu apambane naye. Samehe. Uhu. Uhu. Ay, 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 ay. Wachawi wakaweka fimbo zao chini, fimbo zao zikawa nyoka. Musa naye akaweka fimbo yake chini, fimbo yake ikawa nyoka, alafu ikameza fimbo za wachawi. My God.
Aliyekuwa nyoka sasa ni fimbo, sasa ni fimbo, sasa ni fimbo.
Aliyekuwa
Aliyekuwa nyoka sasa ni fimbo, sasa ni fimbo, sasa ni fimbo.
sasa sasa sasa
Aliyekuwa nyoka sasa ni fimbo, sasa ni fimbo, sasa ni fimbo.
sasa sasa, aliyekuwa.
Aliyekuwa nyoka sasa ni fimbo, sasa ni fimbo, sasa ni fimbo.
Tunazungumza habari za Mungu wa yasiyowezekana. Nyoka ikageuka kuwa fimbo na ikameza nyoka wengine wote, wakawa contained ndani ya nyoka moja, alafu ikageuka ikawa fimbo.
Musa akaichukua mikononi mwake. Nataka nikwambie, wakati unaposikia wimbo huu, popote pale ulipo, zile silaha za adui zako Mungu anaweza akageuza ikawa ni njia ya kukuinua. Zile silaha za adui zako Mungu anaweza kugeuza ikawa ni njia ya kukuheshimisha. Wow. Wimbo huu ni wimbo wa maombi. Geuza silaha zao uwe mlango wa kutokea. Geuza silaha zao uwe mlango wa kupenya. Geuza silaha zao uwe mlango wa kupita salama, mwanangu. Popote unaposikia wimbo huu, Yesu akuguse, Yesu akutendee, Yesu akutendee, Yesu akutendee, Yesu akutendee, Yesu akutetee, Yesu akutetee. Waliokuandalia sumu ili wakuue, Yesu akuokoe. Waliokuandalia vita ili wakumalize, Yesu akuokoe. Aliyekuwa nyoka anaweza kuwa fimbo. Hiyo tabu ambayo kwenye maisha yako unaona kama ni kitu kinakutesa, malango ya masaa haya Bwana anaweza kufanya maajabu hapo ulipo. Yalionekana kama nyoka, lakini inaweza kuwa fimbo. My God. Hayo masomo umeona kama yanataka kukumeza, nataka nikwambie yuko Mungu anaweza kukusaidia hapo. Hiyo ndoa unaona kama haina mwisho mzuri, nataka nikwambie yuko Mungu anaweza kufika kwenye hiyo ndoa. Hiyo biashara unaona kama inakwenda kuleta hasara na aibu kubwa, nataka nikwambie yuko Mungu anaweza kugeuza nyoka kuwa fimbo. Hiyo kazi unaona kama ina mwisho wake ni mwisho wa aibu, yuko Mungu.
Aliyekuwa nyoka sasa ni fimbo, sasa ni fimbo, sasa ni fimbo.
Yuko Mungu anaweza kugeuza nyoka kuwa fimbo. Usiogope, usiogope,
Aliyekuwa nyoka sasa ni fimbo, sasa ni fimbo, sasa ni fimbo.
usiogope nyoka, usiogope. Aliyekuwa,
Aliyekuwa nyoka sasa ni fimbo, sasa ni fimbo, sasa ni fimbo.
aliye sasa, aliyekuwa
Aliyekuwa nyoka sasa ni fimbo, sasa ni fimbo, sasa ni fimbo.
Mungu wetu anaweza kufanya maajabu. Kuna mtu yuko mahali anaona afya yake ni kama inadhorota. Mwingine anasikia wimbo huu yuko ICU, chumba cha uangalizi maalum wa madaktari. Nisikilize nikwambie, Mungu anaweza kugeuza nyoka ikawa fimbo. My God. Anaweza. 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 Aliyemtoa Lazaro kaburini, zimepita siku 4, anawaambia ndugu zake, Lazaro, Lazaro hajafa, Lazaro amelala. Lakini nisikilize rafiki yangu, siku 4 tayari mwili umeanza kuoza. Siku 4 tayari mwili umeanza kutoa harufu. Siku 4 tayari ni marehemu. Watu wameshaanza kumsahau. Wengine wakiwa msibani wanakunywa chai, wamesahau kama walikuwa na msiba, wanacheza karata, wengine wanacheza draft, wengine wanacheza bao. Nisikilize, wakati huo ndio Yesu akafika, akasema huyu jamaa hajafa, amelala. Akamwita Lazaro, Lazaro toka nje. Hey. Jambo la ajabu, Lazaro, maandiko yanasema akatoka hali amefungwa sanda na amefungwa leso usoni. My God, utatoka vile ambavyo walikuzika, na ukitoka utatoka kwa utukufu mkubwa. Wakikuona watashangaa, mikono kwenye vichwa vyao, watasema yule tulikuwa tumemmaliza, sasa ameinuka namna gani? Sasa ameweza namna gani? Sasa amepata wapi nguvu? Nataka nikwambie, aliyekuwa nyoka aliweza kuwa fimbo. Kwa Mungu yote yanawezekana. Huu ni wimbo wa maombi. Zama kwenye kilindi cha maombi. Rakadaseketeriepoyandarabakoria rimama korebo koria tare seketerimoyandarababa. Wakati nilipokuwa nimechoka, nimekata tamaa, Yesu akaniambia fimbo inaweza kuwa nyoka na nyoka kuwa fimbo.
Aliyekuwa nyoka sasa ni fimbo, sasa ni fimbo, sasa ni fimbo.
Ehe. Ehe. Huu ni wimbo wa kinabii. Imba ukimaanisha hayo matatizo yako leo yanaweza yakafika mwisho, Bwana akayageuza.
Aliyekuwa nyoka sasa ni fimbo, sasa ni fimbo, sasa ni fimbo.
Aliyekuwa, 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 aliyekuwa.
Aliyekuwa nyoka sasa ni fimbo, sasa ni fimbo, sasa ni fimbo.
Oh, oh, oh.
Aliyekuwa nyoka sasa ni
Ikiwa huyu Mungu ameniita wala sijajiita, nilisikia sauti yake waziwazi na kutamkia baraka, na kutamkia mafanikio, na kutamkia kuinuka. Hayo mambo yanayoonekana kwenye maisha yako kama nyoka yageuke kuwa fimbo mara moja. Hiyo misiba yako, Bwana atende maajabu. Bwana atende maajabu. Hehe. Ah. Rakadosa hina mabrakadea bosa. Kuna mtu yuko mahali anapita. Maandiko yanatuambia kuhusu Shadrach, Meshach na Abednego. Hawa miamba watatu wakaambiwa, msipoabudu sanamu
Makali ya moto yote yamezimishwa.
tutawasha moto mara saba.
Haleluya, haleluya, oh haleluya.
He, he,
Makali ya moto yote yamezimishwa.
he, he,
Haleluya, haleluya, oh haleluya.
he.
Makali ya moto yote yamezimishwa.
Shadrach, Meshach na Abednego wanaambiwa kama hawataisujudu sanamu ya Nebukadreza, moto utawashwa mara saba zaidi ya desturi yake.
Haleluya, haleluya, oh haleluya. Makali ya moto yote yamezimishwa.
Wakasema,
Haleluya, haleluya, oh haleluya.
hatuna haja ya kukujibu juu ya neno hili mfalme. Huyo Mungu tunayemwabudu aweza kutuokoa na mkono wako Nebukadreza. Nataka nikwambie, yuko Mungu anaweza kuzimisha makali ya moto, makali ya moto. Hata kama moto ukiwashwa mara saba zaidi ya desturi yake. Shadrach, Meshach na Abednego wamekaa, moto umewashwa mara saba zaidi ya desturi yake. My God, my God, my God, my God. Maandiko yananiambia wakawakamata hali wamevaa suruali zao, hali wamevaa kanzu zao, wakawarusha kwenye moto. Lakini Nebukadreza hakulala. Nebukadreza hakulala. Alipokuja kutazama, akaona watu wanne ndani ya moto. Yuko mzima makali ya moto. Haleluya! Yeah. Mzima makali ya moto ni Yesu. Hayo majaribu unayopitia leo ambayo ni kama moto, yuko Yesu anaweza kuzima makali ya moto. Huo ugonjwa unaopitia leo, tumbo limekusumbua miaka mingi, ni kama moto, yuko Yesu anaweza kuzima makali ya moto. Matatizo ya asthma yamekusumbua miaka mingi, arthritis, diabetes imekusumbua, yuko Mungu, yuko Mungu, yuko Mungu anaweza kuzima makali ya moto. Wakati naimba naona mgonjwa mmoja mahali fulani ameteseka, ndugu amechoka kumsaidia.
Makali ya moto yote yamezimishwa.
Na kutangazia yuko Mungu anaweza kukuponya pale ulipo.
Haleluya, haleluya, oh haleluya.
Rakadabadebo sheketeria maanda roko zakataya na magore peketeria.
Makali ya moto yote yamezimishwa. Haleluya, haleluya, oh haleluya.
Hallelujah, hallelujah. Ni nani huyo aliyesingiziwa kesi?
Makali ya moto yote yamezimishwa.
Amesingiziwa kesi ya uongo, amepelekwa kwa mainspekta, wamepeleleza na wameona kama vile ni kweli.
Haleluya, haleluya, oh haleluya. Makali ya moto yote yamezimishwa.
Amepelekwa mahakamani kwa kesi ya kusingiziwa,
Haleluya, haleluya, oh haleluya.
anatangaziwa hukumu kwa kesi ya kusingiziwa na kutangazia makali ya moto Yesu anakwenda kuyazima. Makali ya moto Yesu anakwenda kuyazima. Makali ya moto Yesu anakwenda kuyazima. Utatoka kama shaba, utatoka kama dhahabu, kama Shadrach, Meshach na Abednego walivyokuwa kwenye tanuru la moto, moto ukawashwa mara saba za desturi. Lakini wakati wa tanuru la moto, Yesu akatokea ndani ya moto. Walikuwa watatu, wakaonekana mtu wanne ndani ya moto. Mawaziri, falme, maakida wanaulizana, ni nani huyu tumuonaye mtu wanne ndani ya moto? My God, huyu ni Yesu ndani ya moto. Natangaza Yesu aingie kwenye moto wako. Yesu yupo pamoja na wewe hata kwenye majaribu hayo unayopitia. Yesu yuko hapo hata kwenye magumu unayopitia. Yesu yuko hapo hata kwenye vita unayopitia. Yesu yuko kwenye mateso unayopitia. Hautateseka milele mwanangu, hautaumia siku zote. Yesu yupo kwenye hayo mateso. Yesu yupo kwenye hiyo vita. Yesu yupo kwenye hayo mateso. Yesu yupo kwenye hayo majaribu.
Atakutoa, usichoke, atakuvusha. Shadraka, Meshaki na Abednego wakiwa kwenye tanuru la moto, oh, Yesu akatokea kwenye tanuru la moto. Yesu akatokea, maandiko yanasema akawatoa, wakatoka kwenye tanuru la moto wakiwa hawajanuka hata moshi, suruali zao hazijaungua, kanzu zao hazijaungua. Nisikilize, unapitia majaribu, unapitia kama ilivyo kanuni na kawaida ya wanadamu, lakini Mungu aweze kupitisha kwenye majaribu ambayo anajua hautashinda. Nisikilize, utatoka ukiwa hai, utatoka salama kwa yayo mateso, utatoka salama. Na kutangazia utatoka salama, na kutangazia utatoka salama, na kutangazia utatoka salama.
Makali ya moto yote yamezimishwa. Haleluya, haleluya, oh haleluya.
Yeah. Makali ya moto, makali,
Makali ya moto yote yamezimishwa.
makali,
Haleluya, haleluya, oh haleluya.
yeah. Makali ya moto.
Makali ya moto yote yamezimishwa.
Oh, uwepo wa Mungu unashuka hapo ulipo, unazima makali ya moto.
Haleluya, haleluya, oh haleluya.
Hiyo ndoa imekuwa kama moto, hiyo kazi imekuwa kama moto, huo ugonjwa umekuwa kama moto, hiyo kesi mahakamani imekuwa kama moto.
Makali ya moto yote yamezimishwa. Haleluya, haleluya, oh haleluya.
Makali ya moto yanazimishwa, yanazimishwa leo, yanazimishwa leo. Yuko Mungu mwanangu, yuko Mungu rafiki yangu mpendwa unayesikia, popote pale ulipo, wacha Yesu ashughulike na moto wako, wacha Yesu azime moto wako, wacha Yesu akusaidie.